Ambao tuliupa jina la Pacome Day. Hamasa ilikuwa kubwa sana kwenye kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima iliimba Pacome Day. Wanachama wa klabu ya Young Africans wakaenda mbali kumuunga mkono Profesa Pacome kwa kupiga bleach. Nchi nzima ikapendeza na bleach. Watu wakakuja uwanjani wanameremeta namna hii, wako full wanang'aa. Lengo lilikuwa ni kumuunga mkono Profesa Pacome, kumwambia kwenye hii heshima ambayo klabu imekupa, tuko pamoja na wewe. Watu walikuwa na mashaka mashaka kidogo, wanayanga watapiga bleach kweli? Lakini wanayanga wakawaambia, sisi jambo linalokuja linalohusu klabu yetu, yaani as long as hili jambo linalohusu klabu yetu na tunaona lina faida na klabu yetu, tutalifanya. Wanayanga wakapiga bleach, Pacome Day ikapendeza kwenye hamasa, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatujalia Pacome Day tukaifunga kwa historia, tukashinda magoli 4, tukafuzu kwenda robo finali. Na nitumie fursa hii kuambia ndugu zangu waandishi wa habari, hili bleach ambalo mwenyekiti wa wasemaji nimelipiga hapa, kama nilienda nalo kuzimu, basi nitaenda nalo pia Cairo, silitoi. Hili bleach nilizimia nalo na nikafufuka nalo, na hili bleach litakwenda pia Cairo, halitatolewa hapa, kwa heshima ya Pacome Day ambayo imetuheshimisha Young Africans na tumekwenda kudumbukia robo finali. Hili bleach halina pa kwenda, lipo sana. Nimewasiliana na kinyozi wangu kumwambia naona kama linaanza kuchange rangi hivi, liko sawa sawa, akaniambia ndio linaenda kwenye upacome sasa hapa. Nilikuwa na mashaka kidogo, maana niliona kunaanza kuingia kuna white white huku na kama vipi, akaniambia sasa hapo mwenyekiti ndio bleach na nimerudishwa hivi hivi. Kwa hiyo msiwe na haraka ya kutoa bleach, endeleeni kusherehekea Pacome Day. Ni siku ya kihistoria ambayo tumeiweka na sisi Yanga tunatakiwa tujivunie nalo. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae, na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diarra kwa limekolea sasa, limewa bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia wasemaji sijatoa bleach. Mableach yanahamia sasa wapi? Cairo, kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mwisho ni washukuru sana pia kwenye upande wa pongezi ndugu zangu waandishi wa habari ambao tulishirikiana vizuri kwenye hamasa ile ya wiki ya Pacome. Mlifanya kazi kubwa sana kwenye kuhabarisha Watanzania nini kinaendelea kwenye klabu yetu, na kimsingi nimesikia mmepata lawama nyingi kutoka kwenye klabu nyingine kwamba mlitupendelea wiki iliyopita, timu nyingine hazikuzungumzwa, ilizungumzwa Yanga na Pacome wake. Niwatie moyo, hamkufanya jambo baya, mlifanya jambo ambalo liliwaheshimisha pia nyie kwenye kazi zenu. Nimeangalia YouTube trending, wote mmepata views kuanzia 100,000 kwenda juu kwenye wiki ya Pacome, wote. Hamna ambaye amepata views 2000, sijui views 300, sijui views 400. Kuna wengine mmeanza, nimeona mmeanza jana kuandika habari za timu nyingine, masaa 8 mtu una views watatu. Yaani wewe, kameramani wako na bosi wako aliyokutuma ndio mmeangalia hiyo habari. Lakini wiki ya Pacome wote mmepata mileage. Na ninaamini wiki hii, mwezi huu mtapata fedha nyingi sana kutoka YouTube kwa sababu ya hamasa. Na hii mkawafundishe watu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawafundishe watu namna ya kutengeneza content within hamasa. Yaani sio tu hamasa, mna content gani mtengeneza humu ndani? Hii mkawape elimu na nyie, sio tu kwetu sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, tukadumbukia moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Jasho lao limekwenda kutengeneza rekodi ya Yanga kuwa klabu ya kwanza toka mpira wa miguu umeanza kuchezwa hapa Tanzania kumkanda goli 4 timu kutoka kaskazini mwa bara Afrika kwa maana ya Mwarabu. Toka mpira umeanza kuchezwa Tanzania, jasho ambalo walivuja wachezaji wetu likaenda kuandika rekodi, si tu kufuzu kwenda robo finali ya Champions League, lakini tukaweka rekodi ya kuwa timu pekee ya Tanzania kumfunga Mwarabu hapa Dar es Salaam Goli 4 mtungi. Na kama si huruma tu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wale Waarabu walikuwa wanakufa goli kuanzia 7. Hii inakwenda kuonyesha jasho na dhamira ya dhati na ubora ambao wachezaji wetu wako nayo kuhakikisha klabu yetu inafuzu kwenda hatua ya robo finali hapa hapa kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Tungeweza kushinda goli moja alafu tukaenda kutafuta sare Egypt, lakini wachezaji wakaona iko ulazima wa kuwapa furaha mashabiki wetu hapa hapa Dar es Salaam, wakaenda kupambana, tukashinda ule mchezo na tukadumbukia robo finali. Shukrani ya pili niipeleke kwa technical staff, benchi letu la ufundi. Hakika wamefanya kazi kubwa sana, tukianzia na Master Gamondi, Coach Musa, wasaidizi wake wengine wote, kina Alama, kocha goalkeeper wote, pia na meneja wa timu yetu Walter Harrison. Wameplay part kubwa kuhakikisha wanaiandaa timu vizuri kule Avic Town, na tunafika pale Benjamin Mkapa tukiwa na mikakati mizuri ya kiufundi bila pressure yoyote. Tukaenda mchezo ulivyokuwa, ungeona wachezaji ambao hawajaandaliwa vizuri wakiweweseka kwenye pitch kwa sababu ya pressure, lakini waliandaliwa vizuri tactically, mentally kwenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Belouizdad ambaye ametoka kumaliza dakika 180 na Al Ahly akiwa hajafungwa goli, na sio tu goli, dakika 90 zilizopita Al Ahly hakuweza kupiga hata shuti moja lilolenga lango kwa Belouizdad. Nazungumzia Al Ahly, nazungumzia klabu bora ya karne barani Afrika, namzungumzia bingwa wa kihistoria wa Champions League. Kapiga dakika 90 pale Algeria, hakuweza kupata shot on target. Dakika 180 hakuweza kupata goli. Yanga inakwenda kwenye kuingia mchezo wa kufuzu kwenda robo finali na mpinzani kodi hiyo. Kama wachezaji wasingeandaliwa vizuri, tusingeweza kupata mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tuwapongeze sana benchi letu la ufundi, Master Gamondi, wasaidizi wake wote kwenye benchi la ufundi walifanya kazi kubwa kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Alafu hii mic nikiishika najibana bana. Ngoja niweke chini hapa. Shukrani ya tatu niitoe kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na kuhakikisha wanashangilia mwanzo mwisho mpaka tunapata ushindi wa goli 4 na kwenda hatua robo finali. Lakini niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao walianza pamoja hamasa za kuelekea mchezo wa Belouizdad.